Ndugu zangu wa Tanzania, hii dunia yetu inakwenda kasi sana, na tusipopambana kuadapt kwenye hii kasi ni hatari sana kwa usalama wa nchi. Kwa nini? Nchi inavyokuwa katika hali ya wachache kuwanyonya wengi, siku zote usitarajie hiyo nchi ikawa na amani hata siku moja. Mifano tunayo wazi kabisa kinachoendelea kwenye hizi nchi ambazo wachache wanawanyonya wengi. Uhalifu huko kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwa sisi tunaoishi mtandaoni, kuna wimbi fulani hivi la wazungu kujifanya wamekimbia Ulaya na kuja kuishi Afrika kama raia wa Afrika. Watu wanapiga makofi lakini hawajui nyuma ya pazia ni namna gani wazungu wanatumia akili kuliko nguvu. Sasa wakija kukumbuka shuka kumekucha, ndio wanaanza kurusha ngumi, wanaambiwa mbona ulisaini hapa. Kumbuka hiyo ndio method hata babu zetu walivyonyang'anywa mashamba. Kwa nyie mnaovoona wazungu wanakuja kuja tu, jiulize wale ambao walibaki kama waliobaki Afrika Kusini, waliwasaidia nini wa Afrika Kusini kama sio kuchangia umaskini wa kutisha kwa Waafrika Kusini weusi? Mimi siwabagui wazungu. Shida yangu ni kwa nini wazungu hawakupenda kuassimilate na utamaduni wa Kibantu. Utamaduni wa Kibantu, riziki inakaa mezani tunakula wote. Lazima tuwakumbushe wazungu, they never assimilate with our culture where that livelihood is for every human race upon the surface. This is our culture as Bantu people. Wazungu, you never respect our culture. Wazungu, kwa economic policy yenu hamtakaa muwe na amani. Sasa kuna kitu kinaendelea katika bara la Ulaya. Kumbuka bara la Ulaya ni simba mzee. Ni rafiki yangu mmoja hivi nadhani nilikuwa kwenye comment, aliniambia mwalimu, bara la Ulaya sio mafisi, wale ni simba wazee. Simba akishazeeka hana nguvu tena. Ni kweli kabisa. Nashukuru ndugu yangu kwa kunisahihisha. Bara la Ulaya ni simba mzee. Kwa hiyo simba mzee hawezi kuwinda tena kama simba kijana, kwa sababu basically kihistoria hawa wamevuna sana sehemu nyingi duniani. Kwa hiyo tuwape hiyo heshima, ni simba wazee. Sasa ama bwana, kadri siku zinavyokwenda ndo wanaanza kujitambua. Kwa nini? Zamani walikuwa hawajitambui kwa sababu walikuwa wanaendeshwa na Marekani. Lazima wakubali kwamba hawawezi kufanya maamuzi kwa faida yao, bali watafanya maamuzi kwa faida ya Marekani. Inajulikana wazi, European bloc will execute decision based on American interest and not based on their interest. Wazungu wa Ulaya wanafanya maamuzi kwa faida ya Marekani, inajulikana. Sasa bado hawa bwana tunajua wanatuoperate remotely. Si wadharau serikali yangu, lakini kwenye dunia ya mitandao ya kijamii, manake huwezi kuchuja kitu chochote. Ndipo tumekuja kugundua kwamba Ulaya inatuoperate. Watu wanakaa kwenye bunge lao masaa mawili matatu wanaidiscuss Tanzania. Tumewapa ABCD, mbona hamjatekeleza ABCD? Kumbuka anayekupa pesa ndio anayekucontrol. Nyie mlioajiriwa mnajua kabisa kila siku lazima uende kazini kwa sababu maisha yako yanaendeshwa na huyo aliyekuajiri. So kama Ulaya wanatupa fedha, simply wanatuoperate. Sasa ni lazima tuwaambie serikali yetu, hawa Ulaya wanatupa pesa wanapata gapi pesa? Kama sio kuna kamchezo ka viongozi wetu labda kutuuza kwa some sort of, sijui nisemeje. Sasa ama bwana ndo wanajitambua, wanataka kurudi Urusi. Yes, ikuingia kwenye akili yako, bara la Ulaya limeanza mchakato wa kurudi Urusi. Niliwaambia Ulaya ni ya Urusi. Yaani Ulaya ikikaa, hata kama wewe ni mtu wa Ulaya, kaa sukutua akili yako. Ukitaka maisha ya bei rahisi inabidi uende wapi? Ni Urusi. Maisha ya bei rahisi huwezi kwenda Marekani, maisha ya bei rahisi huwezi kwenda China, maisha ya bei rahisi huwezi kwenda Afrika unless uje Afrika wa corrupt viongozi wetu, uvune rasilimali zetu. Lakini kama sisi wa Afrika tunajitambua, wazungu hawawezi kutuvuna. Sasa mabwana wameanza mchakato wa kurudi Urusi. Kimsingi kuna ambao wameshaanza kabisa. Kuna hii taarifa ambayo ilikuwa inasambazwa mitandaoni kwa wenzetu wa Ulaya kwamba Wafaransa wameshaanza mazungumzo na Urusi. Unafikiri ni mazungumzo gani? Ya kibiashara. Emmanuel Bonne, the diplomatic advisor to the French president, visited Moscow, reports Reuters citing a source. Hawa ni Reuters wametoa hii taarifa. The purpose of the visit was to establish a dialogue. The source did not provide any details.
As the agency clarified, the Elysee Palace did not confirm or deny this information. Reuters walivyoitoa hii taarifa, upande wa Ufaransa haujakanusha, haujakubali. Kumbuka Ufaransa ni superpower wa Ulaya, yaani huyu ndio kiongozi, Ufaransa na Ujerumani kwenye ile jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo kama viongozi wakuu wa jumuiya ya Ulaya, ni lazima sasa akili yao iwe na akili kwamba maisha yetu lazima yataendeshwa na Moscow, hatuna ujanja. Alafu kingine Wafaransa wanachojiuliza, sisi huyu Marekani anayetuendesha anaongea na Urusi. Akisha kuongea na Urusi ndo anakuja kutuambia alichoongea na Urusi. Kwani sisi hatuwezi kuongea na Urusi wenyewe? Sijui unanielewa? Yaani vita ya Ukraine na Urusi inawaathiri watu wa Ulaya moja kwa moja. Lakini watu wa Ulaya hawaruhusiwi kuongea na Urusi, bali Urusi anaongea na Marekani, na ndio Marekani atoe alichoongea na Urusi kwa watu wa Ulaya. Nikiwaambia watu wa Ulaya hawana akili, mnaona kama vile nakuza lugha yangu, kumbe ndio lugha sahihi. Kumbuka hawa ndio wazungu ambao wanakaa masaa 2 wanadiscuss hivi sisi tuna jinsia ngapi? Ndugu zangu, dunia inakwenda kasi, nawaambieni, dunia inakwenda kasi na lazima tuangalie tunajiadjust vipi kwenye hii kasi. Kwenye hii kasi sio vyote vya kubeba. Sasa Ufaransa kama kiongozi wa block ya Ulaya ni lazima aanze kutengeneza mazingira bara la Ulaya lirudi Urusi. Ndugu zangu, kama kweli Ulaya inataka iwe huru kiuchumi, na kiuchumi tu, sitaki kusema kiulinzi, kiulinzi lazima mtegemee Urusi, ni lazima warudi kwa Urusi awape chakula na gesi. Hakuna plani B wewe. Sokoni kuna vyakula vingi sana, lakini kawaida tunapendaga vyakula vya bei rahisi. Wanaopenda vyakula vya bei ghali ni wachache. Kwa hiyo ukisema watu wa Ulaya wakanunue gesi Marekani, wangapi wataimudu hiyo gesi? Wakati gesi ya bei rahisi iko Urusi. Sasa wengine ambao wamegongea msumari wa nguvu kwenye huu mchakato wa kurudi Urusi ni watoto wa Urusi wa kuwazaa mwenyewe. Yes, kuna watoto wa Urusi walikimbia Urusi kwa kushikiliwa akili zao na Marekani. Akina nani hao? Baltic State. Akina Estonia, Latvia na Lithuania. Hawa ni watoto wa USSR iliyovunjika. Kwa hiyo hawa ni watoto wa Urusi wa kuwazaa mwenyewe. Wenyewe pia wamekuja na kauli kwamba ni muda turudi kwa baba yetu. Imagine, watu wa Ulaya ndio akili zinawarudia. Sijui walikuwa wamelewa, sijui walikuwa wamelogwa. Yaani tengeneza picha watu wa Ulaya kama chizi aliyepona. Sasa ndo akili inamrudia. Hebu tengeneza hiyo picha, unaweza ukapata picha. Kwa sababu kama hivi vitoto vinakuja na hoja kwamba inabidi tuanze kuongea na baba yetu Urusi, wakati vina kauli za kishujaa nyingi kweli kweli, vikiamini kwamba baba yetu hakutuzaa, kama atataka kutuadhibu Marekani atatutetea. Imagine, Baltic states call for talks with Russia. Latvia and Estonia have backed the idea of EU envoy after 4 years of the black refusal to speak to Moscow. Wenyewe wamekubali ndani ya miaka 4 kwa kushikiliwa akili na Marekani kwamba wangeishinda Urusi. Ndugu zangu, kosa vyote lakini sio kukosa akili. Akili ile hali ya kujitambua kwamba maisha yangu yanaendeshwa na huyu, kwa lazima nimheshimu. Lakini ukiwa na akili ya kushikiliwa ni hatari sana kwa maisha ya kawaida. Kibinadamu tu sisi wenyewe. Yaani usipoweza kuichakata akili yako kutafsiri mazingira halisi, bali ukamwachia rafiki yako akusaidie kuchakata hali ya maisha kwa ajili yako, kinachotokeaga ni nini? Yule mwenzako lazima atumie udhaifu wako wewe kujifaidisha. Ndicho Marekani alichokifanya miaka yote hiyo akiwa na hiyo klabu yake ya NATO, kwa sababu NATO ishakufa. Hutaki kuamini? Subiri hapo hapo. NATO ni zilipendwa. Kwa hiyo big story ni kwamba watu wa Ulaya wanajiandaa kurudi kwa Bwana Putin ili maisha yao yaendeshwe. Wameshajua kabisa. Na ili kuthibitisha kabisa kwamba watu wa Ulaya wanataka kurudi kwa Mr. Putin, story nyingine ni kwamba rais wa FIFA amesema ni muda Urusi kurudishwa kwenye michezo. Angalia hizi stories zinavyogongana. Ufaransa kwenda Urusi, akina Baltic wanasema turudi Urusi, Gianni Infantino anakuambia Urusi arudishwe kwenye michezo. Hebu unganisha hizi taarifa zote, ni picha gani unaitengeneza kichwani mwako?
Ulaya wamezinduka kwenye uchizi wao, akili zimewarudia the real, yani wako soba sasa, ndivyo mnavyosemaga, sijui soba. Ndugu zangu, hizi kauli hazikuwepo miaka 3 iliyopita. Unajua Urusi alitengwa. Ukipita Ukraine, ukipita European Union blocks, bendera za Ukraine zinapepea, sijui ndo wanasema sijui show of solidarity. Ai, leo hii Ukraine amekuwa mzigo. Kwa nini Ukraine amekuwa mzigo? Uwekezaji uliofanywa kwa matarajio ya kuidondosha Urusi, na sio kuidondosha tu, wagawane kinachopatikana kwa Urusi, imefeli. It's over. Sasa ndugu zanguni, katika kujiadjust kwenye dunia inayokwenda kasi ya hawa simba wazee, unajua simba mzee bado akikutana na swala twiga anaweza akamshtua, na yule twiga asipojitambua kwamba huyu simba ni mzee anatafunwa. Namaanisha nini? Ama bwana bado kila wakiangalia mnyonge wao ni nani? Ni Afrika. Hata kama mimi ningekuwa mzungu, lazima ukiwaza mnyonge wangu nani? Afrika bado hajajitambua ni mazombi. Ngoja tuende tujaribu kutumatuma watoto wetu wa kike na wa kiume wajifanye wameenda kuomba uraia. Hawa watoto wetu wakishanunua mashamba, tutawatumia pesa, watanunua mashamba kule, wataanza kulima, maisha yetu yataenda. Ndicho wanachokifanya mabwana sasa hivi. Hawa wazungu wanaokuja wanajifanya wamekimbia Ulaya, wamekuja kuoa dada zetu, wanaoana na ndugu zetu wanaopenda kitonga. Hawa watu ni BlackRock agent. Ndani ya miaka 20 wameinunua Tanzania zaidi ya robo tatu, kama vile wanavyoimiliki Afrika Kusini. Serikali bara la Ulaya kwenye vikao vyao kuna vitu vingi sana wametuambia mnavyoongea nao. Iko mikataba mingi sana mnayoingia na bara la Ulaya, European Union, katika misingi ya demokrasi na tafsiri ya demokrasi. Tengeneza mazingira ya wazungu kuchukua rasilimali za Waafrika. Tengeneza mazingira wa Afrika wapigane, wauane, waumizane, sisi tuchukue rasilimali zao. Ndio maana ya democracy, Western democracy. Niwakumbushe serikali yangu, hii ardhi ni ya Watanzania na sio ya vikundi vya watu. Hata kabla hatujakwenda kwenye mchakato wa katiba kubwa, hiyo katiba, hebu toeni tu hii ardhi itoke kwenu nyie, muipe JKT, alafu mambo mengine tutayarekebisha. Yaani ardhi ikitoka kwenu mtapunguza magomvi mengi sana, kwa sababu so far nyie kumiliki ardhi yetu haina tofauti na mzungu kumiliki ardhi yetu, kwa sababu inakuwa ni wepesi mzungu kuipata ardhi yetu, kwa sababu structure yenu yote si ya mzungu ameitengeneza. Nyie serikali, ardhi ni mali ya JKT, kwa sababu JKT ni collectively Tanzanians sitting on one table speaking one language, wanagawana chakula. That's the meaning of JKT. Lakini so far ardhi ya mkoloni wa Tanzania tumepangishwa, sijui yani hata sielewi. Lakini I'm telling you government, what's going on in European Union ni ishara ya hatari kwamba hawa mabwana wanakuja kwa staili mpya. Mara ya kwanza walikuja kwa staili ya dini. Watu wanafikiri ukoloni ulikuja moja kwa moja. Ilitangulia dini ikatuua kihisia, ndio ukoloni ukaja kirahisi. Sasa hivi wameshajua kabisa, tumeshajua kwamba dini ni utapeli. Wameshajua. Sasa wanakuja na staili ya ndoa. Mimi ni mzungu, nimemoa Mtanzania, nimemoa Mnigeria, nimemoa sijui Msenegali. Kwa hiyo nimepata uraia, nipeni shamba. Hela napata kwa ndugu zangu wako Ulaya, kanunua heka 20, heka 100, heka 50. Analima, anapakiza kwenye ndege, anapeleka kwao. Alafu sisi Afrika hatuna chakula cha kutosha. Unajua njia nyepesi ya kuwatawala watu nyie serikali, hakikisha hawana chakula cha kutosha. Somebody are growing a lot of crops in Tanzania, put in a plane, take to Europe. Alafu Africa we are starving. Serikali yangu Mwigulu Nchemba, Prime Minister, hii dunia ni dunia ya unfiltered, unredacted, uncensored. Kila kitu kiko uchi wa mnyama. Serikali yangu, ni ngumu sasa hivi kutukorapti. Waambieni hao wazungu wanaowapa skripti za kutuoperate sisi kwamba wale mnaotupa tuwapelekee hizi script wanajua nyie sasa hivi ni useless, yani nyie hamjiwezi tena, yani wameshajua udhaifu wenu wenyewe. Kwa hiyo ni muda tuwape ardhi yao. Tanzania tuko kwenye multipolar world order. Ukisikia European Union haizungumzia Tanzania, hiyo ni comedy. We cheka, kunywa maji, period. Shida itakuja Central government atataka kuja kukubaka akili yako na sentensi kutoka European Union bloc. Tanzania, hii ni dunia ya wakubwa wengi. Afrika tunaweza tukaamua mambo yetu kwa faida yetu, kama tu na sisi tutakuwa na sober mind, kama vile wazungu wa Ulaya wanavyoelekea kuwa na sober mind kwamba inabidi warudi Urusi, maisha yao yawe halisi. Kama hawataki maisha halisi, wabaki na Marekani. Tanzania tuelimike, tusiwe wasomi.